Jambo mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki maalum cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye Jumamosi ya Aprili 15 mwaka 2017 ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa nyumba za makazi ya wakazi wa Magomeni Kota jijini Dar es Salaam. Kabla ya kuweka jiwe hilo la msingi la ujenzi wa nyumba hizo, Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa pia ameambatana na mkewe Mama Janet Magufuli, kwanza amezungumza na baadhi ya waliokuwa wakazi wa eneo hilo la Magomeni Kota kabla ya nyumba zilizokuwepo hapo awali kubomolewa na kuamriwa sasa kujengwa kwa nyumba za kisasa ambazo hii leo Rais Dr. Magufuli anaweka jiwe la msingi wa ujenzi wake.
Nafahamu tumekuja kwa kazi kubwa moja ya kuja kuweka jiwe la msingi la ndugu zetu wananchi 644 ambao wameteseka kwa muda mrefu. Sasa mateso yao yanakaribia kufika mwisho. Nipende kumshukuru sana aliyekuwa mtetezi wao ndugu Tasirima, ambaye ni mbunge wetu wa Bunge la Afrika Mashariki, alikuwa mbunge wetu wa Bunge la Afrika Mashariki bado halijavunjwa, kwa hiyo sasa hivi bado ni mbunge, lakini ni mtu mwema. Alisimama kwa ajili ya watu hawa katika kipindi chote cha majonzi. Yeye ni mbunge wa CUF, anatokana na chama cha CUF, lakini moyo wake ni CCM kabisa, nampongeza sana. Na huu ndio Utanzania wa kweli. Ndugu zangu wananchi wa Magomeni, leo ni siku ya raha, ni siku ya furaha. Nakumbuka siku ile nilipokuja hapa na nikawaahidi ndugu zangu tutajenga hizi nyumba, wengi hawakuamini. Ninakumbuka yale machozi ya yule mama aliyelia siku ile, sifahamu kama leo yupo. Alinigusa sana, alinigusa sana. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu na Watanzania kwa ujumla, serikali ya awamu ya tano haitawatupa. Serikali ya awamu ya tano itaenda na Watanzania, hasa wanyonge. Maeneo ya namna hii yako mengi katika nchi yetu. Kila mkoa yako maeneo yaliyokuwa yametengwa, yana vijumba vidogo vidogo 5331 hivi, na yana maeneo mengi makubwa ambayo yalikuwa yameachwa. Lakini palifikia hatua, kwa sababu ya ufisadi ulivyokuwa umezidi kuota mizizi, wale wananchi waliokuwa wanakaa kwenye maeneo hayo, wananchi wanyonge, walikuwa wanabomoleshwa nyumba zao, wanaambiwa ondokeni. Wamekaa hapo wengine kabla hatujazaliwa. Nyumba hizi zilijengwa tangu mwaka 46 na wakoloni, baadaye zikakabidhiwa kwenye serikali ya Tanganyika. Wananchi hawa wameendelea kukaa humo katika maisha yao, lakini ilifikia mahali hatukujali sana maisha ya wananchi hawa, tukajali zaidi fedha. Kwa hiyo eneo hili lilipokuwa likibomolewa, mimi nilikuwepo serikalini. Kwa hiyo vijumba hivi vidogo vidogo vyote vikapotea. Inawezekana vilipotea kwa ahadi fulani, lakini kila nilipokuwa nikipita hapa barabarani palikuwa pameota majani, na pale mbele pakageuzwa pakawa parking. Nasema uongo ndugu zangu? Lakini hapa pia wahuni wa mjini ndio pakawa mahali pao pa kudhulumia wananchi wanyonge. Baada ya kupita hapa ndugu zangu, nikawaomba kura. Wengi wenu mlinipa kura nyingi, mkasema tunakupa kura, nenda ukatutetee.
Na ndiyo maana nilipochaguliwa na mkamchagua diwani wa CCM, lakini mkamchagua pia mbunge ambaye moyo wake naye ni mzuri mzuri tu, nikasema lazima tufanye kazi kwa ajili ya watu hao. Na ndiyo maana siku ile nilipowatembelea hapa, tukasimama pale tukakaa na ninyi, mkanieleza shida zenu, nikasema ni lazima tujenge. Niliahidi na ahadi yangu iko pale pale kwamba nyumba hizi zitakazokamilika wale wakazi 644 nilisema watakaa miaka mingapi bure? Nilisema watakaa miaka 5 bure. Nilijua mmehangaika zaidi ya miaka 4 mkiwa mnahangaikia hizi nyumba, lakini nilipanga pia huo mwaka mmoja mwingine ni ule mwaka ambao unatumika sasa hivi kujenga, kwa sababu pia hamna nyumba. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaahidi na narudia leo wakati tunaweka jiwe la msingi, nyumba hizi zitakazokamilika ndani ya mwaka huu, wale wakazi 644 watakabidhiwa funguo kila mmoja, na watakaa bure bila kulipa hata senti 5 kwa miaka 5. Inawezekana wengine wakashangaa wakasema nimesahau. Ninasema mtakaa bure kwa miaka 5. Baada ya miaka 5 mtakapokuwa mnakaa bure, kila mmoja wenu atajenga sasa mikakati ya haya ambayo yamezungumzwa na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, kumilikishwa maeneo yale mtakayokuwa mnataka. Wapo wengine labda watataka baada ya miaka 5 watataka waondoke, kama watakuwepo, pamoja na kwamba nitawashangaa, lakini tutawaruhusu waondoke. Lakini nina uhakika wengi wenu mtataka baada ya hiyo miaka 5 ambayo mtakuwa mnakaa bure, muandae mpewe zile hati zenu na ziwe nyumba zenu katika maisha yenu yote na watoto wenu na wajukuu wenu. Hayo ndiyo malengo yetu. Na kutokana na Magomeni Quarters niliamua kutoa maagizo kwenye maeneo yote yaliyokuwa yanafanana na Magomeni Quarters, Ilala, wapi, yote yawe chini ya miliki ya serikali. Maana yake yawe chini ya miliki yangu, pasitokee mtu mwingine wa kuanza kuyauza maeneo haya. Ilala kule walikuwa wameshaanza mchezo Temeke ya kutaka kummilikisha mchina mmoja eneo lile kwa kisingizio wanaingia uwekezaji. Nimesema wakatafute maeneo mengine, sio maeneo haya. Haiwezekani katika nchi hii ya Tanzania inayoheshimu uhuru wa kila mmoja, awe tajiri awe maskini, tufike mahali kila panapoonekana ni mahali pazuri pa kuishi, mtu masikini tunamwambia aende atoke nje ya mji. Haitawezekana. Matajiri na masikini wote wanahitaji pia kuishi mjini. Hakuna first class, hakuna second class, hakuna third class, wote tuko class moja iliyowekwa na Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana nimesema haya majengo tunayajenga hapa hapa, mtaingia ninyi ambao mmeathirika kwa muda mrefu, nyumba wananchi 644, lakini kwa sababu tutajenga majengo mengi, yale mengine nayo yataenda kwa wananchi wengine. Na ndiyo maana majengo hapa hayo yaliyosimama yale yatakwenda mpaka ghorofa 8. Yatajengwa mengine hapa yatakwenda mpaka ghorofa 9. Mengine yatajengwa mbele yatakwenda mpaka ghorofa 12. Hapa patakuwa na historia yake. Lakini patajengwa pia maduka ambayo yatatumika kwa watu wanaotoka kule Yule mama yangu yule atakuwa anateremka kule, na bahati nzuri wataweka na lifti, hakuna haja ya kutembea kwa ngazi, anakwenda ananunua kitu chake pale, anarudi humo. Kwenye maeneo mengine ambayo tumeyachukua tutafanya hivyo hivyo. Mzee Karume, Mungu amuweke mahali pema peponi, aliweza kule Zanzibar kwenye miaka ya 70. Haiwezekani sisi tunaotawala leo tushindwe kujenga majengo hayo. Kwa hiyo nimeanza na mfano huu wa Magomeni. Nitajenga na maeneo mengine. Kule ni Ilala, Temeke. Ilala, Temeke, Iringa, Mwanza, Dodoma, maeneo yote tutaanza kujenga kwa mtindo huu. Siku zote tumekuwa tukijenga nyumba kwa ajili ya wafanyakazi. Sasa tutaanza kujenga nyumba kwa Watanzania. Uwe mfanyakazi, uwe muuza chipsi, uwe nani, una haki pia ya kupata nyumba za mpango huu huu. Kwa hiyo nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Magomeni na Watanzania kwa ujumla, ilani yangu ya Chama cha Mapinduzi inaniagiza kuimarisha makazi ya wananchi, na haikubagua mwananchi wa aina gani, haikubagua mwananchi wa kabila gani, haikubagua mwananchi wa chama gani. Na ndiyo maana hapa nimemuomba mbunge wa chama cha CUF aje asalimu wananchi wake, kwa sababu huyu ndiye aliyechaguliwa na wananchi wa hapa. Ni lazima nimpe heshima yake. Bahati mbaya sisi wanasiasa saa nyingine huwa tunasahau kwamba sisi tunawakilisha watu. Mimi hapa ni rais, lakini CCM, CUF, UDP, Chadema, hata ambao hawana chama, wote ni wangu. Na hayo ndiyo makusudi yangu ya kuleta maendeleo kwa Watanzania wote bila kubagua vyama vyao. Na ndiyo maana nakupongeza sana Mheshimiwa Mbunge. Hongera sana sana. Umewasifia mawaziri wangu wa CCM, wakati saa nyingine hata wabunge wenzao wa CCM hawawasifu. Wewe umewasifia. Oh, hongera sana na Mungu akubariki sana. Unatambua kazi zao. Na ndiyo maana na mimi nimekusifia na nimemsifia Taslima. Ni mzee wa watu, ana moyo mwema sana, safi kabisa. Anawatetea humu, wamo wa CUF, wamo wa CCM. Shida hazina chama, shida haziandikwi chama, shida ni shida. Mnapompata mtu ni mtetezi wa wanyonge, huyo ni mtu mzee mzuri, bila kujali vyama vyetu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Magomeni, ninawashukuru kwa uvumilivu wenu, ninawashukuru sana. Na mimi nawaomba radhi sana kwa hayo yaliyotokea kwa niaba ya serikali yangu. Lakini niwaombe tu kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo. Nyumba mmeziona, na leo mtashiriki wenyewe kuweka jiwe la msingi. Na mimi nitaomba baadhi ya viongozi wenu tushiriki nao kwa pamoja katika kukata utepe, kwa sababu hizi nyumba ni zenu. Mimi ni mwakilishi wenu. Nipende kuwashukuru sana Wizara ya Ujenzi kwa jinsi wanavyosimamia TBA. TBA wanafanya kazi nzuri. Majengo kama haya yenye ghorofa hizi zote nilizozitaja na mabloko yote haya kujenga kwa bilioni 20, mtu mwingine ukimwambia hawezi kaamini. Lakini hii ndivyo. Mjue majengo mengine mnayoyaona ya mabilioni mengi, ukilikuta linazungumzwa bilioni 500 au bilioni 200, moja kwa moja mjue tumeliwa. Ukikuta unakuta jengo limejengwa kwa mabilioni mengi, ndugu zangu, mjue hapo ni kuliwa.
Hata kama tunanyamaza, lakini ujue hapo tuliliwa. Kwa sababu kama haya majengo ya ghorofa 8, halafu hapa ghorofa 9, halafu hapo ghorofa 12, bilioni 20 zinajenga awamu ya kwanza, na ni bloko ngapi? Bloko 5 zenye ghorofa 8 8 kwenda juu, bilioni 20, na zitafungwa mpaka lifti. Mnaweza mkaona. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaweza mkaona ni kwa namna gani na tunaposimamia serikali hii kubana matumizi haya, ndiyo maana yake. Tungekuwa tumempa mtu hapa, inawezekana angedai bilioni 300. Sasa hao waliokosa hiyo tenda hawawezi wakanipenda, hawawezi wakampenda waziri, hawawezi wakampenda chief executive, na CCM hawawezi wakaipenda, na ninyi pia hamwezi wakapendwa. Watapiga kelele, watatukana kila mahali, kwa sababu tumewanyang'anya chakula mdomoni. Sasa muwapuuze, muwaweke pembeni wale wanaolalamika. Mjue nia yetu ni nzuri kwa ajili ya kuleta ustawi wa Watanzania, hasa wanyonge. Napenda pia nimshukuru sana waziri wa ardhi, anafanya kazi nzuri. Yeye amechukua vile viwanja vyote maeneo yote Tanzania nzima, anavipima, na ameniahidi hapa mwezi mmoja atakuwa ameleta hati. Ole wake aache kuileta hiyo hati, kwa sababu ahadi ni deni. Kwa hiyo mimi nasubiri hizo hati atakazozileta ili kusudi nianze kupanga mipango sasa ya kuanza kujenga nyumba za wananchi wanyonge katika maeneo hayo. Kama nyumba hizo ziko Iringa, tujenge kwa ajili ya wananchi wa eneo hilo. Kama ziko Dodoma, tukajenge kwa ajili ya wananchi wa Dodoma. Kama ziko Moshi, tukajenge kwa ajili ya wananchi wa Moshi, na tuwapeleke mle wapate hati waweze kuishi maisha hayo. Mzee Karume aliweza, sisi hakuna sababu ya kutokuweza. Aliweza kwenye miaka ya 70, hakuna sababu ya sisi kutokuweza kwenye miaka ya 2017. Udongo upo, mchanga upo, simenti ipo, nondo ipo. Na mimi ningetengeneza lapu hapa moja. Haya yote tutayaweza. Kwa hiyo niwashukuru sana wote na watendaji wa TBA na wafanyakazi wanaoshiriki katika kujenga nyumba hizi. Hakikisheni hizi nyumba zinaisha mapema ili wananchi hawa waweze kuingia haraka. Kwao wanaona mnachelewa. Zingeisha hata leo ingekuwa furaha kubwa. Kwa hiyo niwaombe TBA mfanye kazi ikiwezekana usiku na mchana, hizi nyumba zimalizike haraka, wananchi hawa wakazi 644 waweze kuhamia mle, na siku ya kufungua iwe ni furaha yetu kote, na nafikiri hata malaika watafurahi kwa sababu tutakuwa tumefanya kitu kikubwa kwa ajili ya wananchi hawa walioonewa kwa kipindi kirefu. Ndugu zangu, sina mengine mengi ya kusema. Nawashukuru tena, muendelee kushikamana. Kwa viongozi wa wilaya ya Kinondoni na mkoa, endeleeni kushikamana, nendeni pamoja katika mapambano. Hakuna mapambano yaliyo rahisi. Mapambano yoyote yana gharama kubwa. Kikubwa ni kuilinda hii amani yetu, mshikamano wetu na upendo wetu mkubwa, na siku zote tumtangulize Mwenyezi Mungu katika kufanya haya ambayo tunatakiwa kuyafanya kwa wananchi. Nimefanya kwa upendo mkubwa wa wazee wangu hawa, nimefanya haya kwa mapenzi makubwa ya Watanzania, kwa sababu ninaamini Tanzania kwanza. Ninaamini ninayoyafanya haya na haya tunayoyafanya, thawabu yake itakuwa kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, niwashukuru tena, niwashukuru sana, asanteni sana. Na sasa niko tayari kwa ajili ya kwenda kuweka jiwe la msingi.
Mtazamaji, ninakushukuru sana kwa kutenga muda wako kutazama kipindi hiki maalum cha Rais Dr. John Pombe Magufuli ambacho hii leo kilikuwa kikiangazia zoezi la uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa nyumba za makazi ya wakazi wa Magomeni Kota jijini Dar es Salaam, ambapo sasa ndo tamati yake. Kipindi hiki kimeandaliwa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Mimi ni Emmanuel Buhohela. Kwa niaba ya wenzangu wote, asante sana mtazamaji, na hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.